Aina nne za mbegu. Aina nne za mbegu. Sema amen. Tunakuambia leta Biblia yako. Kama una Biblia leta basi hata daftari huo unaandika. Naamini hakuna mtu ambaye hajui kusoma hapa, labda mimi tu ndio sijui kusoma. Walio wengi walisomea Kongo, kambini na hapa. Sasa wale ambao wataandika ya wiki ijayo, nyinyi ndio mtahubiri neno ambalo nimefundisha leo. Sema amen. Na zile simu zote ambazo ziko na watoto mzinyang'anye, wana haja ya kusikiliza neno. Sema amen.
Amen.
Aina nne za mbegu. Mbegu maana yake ni punje. Mathalan, tunaona mahindi, kuna mbegu ya mahindi huwa ni punje. Tunaona maharage huwa ni punje. Tunaona mchele ambao mbegu yake inaitwa mpunga huwa ni nini? Ni punje. Sema amen. Ni punje, inaitwa jina lingine mbegu. Sisi tunapokula ugali wa muogo tunaona mti wa muogo, tunaupanda, unamea, unaota, unapambisha, tunapata muhogo
Hata vile vile ina mbegu nayo
na ina mbegu zake mbarika, aina ya ndio mbarika.
inaitwa samamba.
Sema amen. Kwa hiyo muhogo kuna aina mbili za nini? Za mbegu, mti na samamba, aidha mbarika kwa Kiswahili. Sema amen. Mbegu na kisamvu ndio rahisi, tunapata faida tatu kwa kisamvu. Tunapata mboga katika muhogo, kwenye mbegu ya muhogo tunapata kisamvu, tunapata ile miti yake ni kuni, tunapata na miogo tunatafuna, tunapata na ugali, tunapata na marowe, tunapata na mitewe. Sema amen. Aliyeandika maneno haya ni Mtume Mathayo. Mathayo ukitaka kumfahamu, zamani aliitwa Lawi. Huyu alikuwa mtoza ushuru, ndio ilikuwa kazi yake. Nikipeleka kwenye historia hatutafika. Huyu ndio mwandishi wa kitabu hiki. Ni miongoni mwa wale wanafunzi wanne walioandika habari za Injili ambazo zinasemekana ni Injili nne: Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Sema amen. Mwanafunzi wa Yesu. Mbegu hii inamaanisha kwamba alipokutana na Yesu na baada ya kumpokea Yesu akabadilisha maisha yake kutoka kwenye asilia ya mbegu ya utoza ushuru na kuja kuwa kwenye kuwa mbegu ya kutangaza neno la Mungu. Mbegu. Ukitaka kuelewa vizuri, wanadamu analinganishwa na mbegu. Unapoishi maisha yoyote unalinganishwa na mbegu. Duniani kuna mbegu mbili katika mwanadamu. Mbegu ya kwanza, kuishi maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu. Mbegu ya pili, maisha yasiyompendeza Mungu. Ukubali, ukatae, hizo ni mbegu mbili ambazo ziko katika ulimwengu.
Mungu akamwambia Adamu, chagua, mbele yako kuna mambo mawili, uzima na mauti. Kwa hivyo ninachokumaanisha kwamba unapokuwa katika maisha yako ya kila siku, wewe ni mbegu. Sema amen. Wewe ni nini? Ni mbegu. Nazo mbegu ziko aina mbili. Kuna mbegu hai na mbegu iliyokufa. Sisi wakulima nimepita pita sana kuhangaika kutafuta hayo maisha, unasema kutafuta maisha, na sijayaona mpaka hivi sasa, na sijui yana rangi gani, na sijui yako wapi. Nikalima, kabla ya kupanda mahindi tulikuwa tunayaloweka. Sasa unapoyaloweka unayaamini yale mahindi yote yako salama, lakini utakuta mengine yamebunguliwa, ile kiini yake haipo, unayakuta yamefanya nini? Yamepanda juu, hayo yamekufa. Yesu atuhurumie. Yaliyozama yako hai, kwa hiyo yale yako na uhai, na ndivyo mwanadamu alivyo. Unaweza ukaishi ukaonekana unaishi, lakini umeshakufa kwa sababu haujamwamini Mungu, hauendi kwenye mipango ya Mungu, haushirikiani na Mungu, umeacha njia. Yohana Mathayo sura 13, napendaga kusoma sana. Sura ya 13 tunaanzia mstari ule wa kwanza. Napendaga kusoma. Mama, nisaidie kwanza hicho chombo nijaribu kusoma, kwa sababu yale maandishi ndio yananisumbua sana. Asante. Nafanya hivi kwa sababu nasoma, haya maandishi yananisumbua. Nataka nisome alafu tutafuatana mimi na wewe. Sura ya 13 Mathayo anasema hivi. Tunaanza moja. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakusanyika makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi na ule mkutano wote, wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akasema, tazama, mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Sema amen. Mbegu nne. Yesu kuna mengine alikuwa anaambia watu kwa mifano ili wafahamu wasilia wa kile wanachokiona. Kuna mambo mengine tunayasema kiroho, lakini kuna mengine tuyaseme watu wayaone. Ndio maana nimesema mbegu ni punje, tukasema mbegu za maharage, za mahindi, za mihogo na kadhalika. Yesu akasema na watu kwa mifano, akawaambia mpanzi alienda kupanda mbegu. Katika mbegu hizo nne walizokwenda kuzipanda, akaanza na mbegu ya kwanza. Mbegu ya kwanza akasema namna gani? Mbegu ya kwanza Yesu akaifananisha na nini? Mstari ule wa 4. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zikaanguka karibu ya njia. Mbegu ya kwanza tunaona ni mbegu iliyoanguka. Hii haikupandwa, ilianguka kando ya njia, haijapandwa, ikaanguka kando ya njia, lakini ilimea kwa sababu ina kiini ya mbegu. Ili mbegu yote ni lazima ipate ardhi. Ina maana ilianguka njiani, palikuwa na ardhi, ikaota hiyo mbegu ya kwanza. Mbegu ya pili katika sura ya 5, nyingine zikaanguka penye miamba iliyopasuka, Na udongo mwingine na udongo mwingi, mara zikaanguka kwa udongo kwa kukosa kina. Mara zikafanya nini? Mara nyingine zikaanguka kwenye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa kukosa udongo, kwa udongo kukosa kina. Zingine tumeziona zilianguka kwenye nini? Mwamba, lwala mkibembe. Kiingereza ni nini bwana? Mwamba ni nini Kiingereza? Ha? Haya. Rock, rock, rock. Na kule kuna white rock. Kuna sehemu inaitwa White Rock, kule wanajenga jenga. Nilifika kule. Sema amen. Zingine zikaanguka kwenye mwamba. Bado ni nini? Ni mbegu. Sema amen. Usisahau kama tunaongelea fanya nini? Kuongea aina za mbegu. Moja kwenye njia, nyingine kwenye mwamba. Lakini zote ziko zinafanya nini? Ni mbegu. Na zote zinahitaji zifanye nini? Ziote. Na ziliota. Haleluya. Hiyo ni ya ngapi? Ya pili. Sura mstari ule wa 6 inasema nini? Mstari ule wa 6 nasema nyingine zikaanguka kwenye miiba, miamba, pasipokuwa na udongo. Ile mstari wa 6 nasema zingine zikaanguka. Oh, hapana, sura mstari wa 7, zingine zikaanguka penye miiba. Kwa hiyo tumeona njiani, tumeona miamba, tumeona na nini? Na miiba. Ni mbegu hizo zimeanguka na zimepandwa na zimeota. Kwa hiyo neno la Mungu popote litasemwa, popote litapandwa, popote litaota. Sema amen. Hata hakuna udongo litafanya nini? Litaota. Hata kwenye miiba litafanya nini? Litaota. Hata kwenye miamba litafanya nini? Litaota. Masharti yake sasa ni utunzaji. Ikiota kwenye mwamba haitadumu, kwa sababu kipindi jua likipiga ile mizizi haikupata udongo, haitafyonza maji. Kwa hiyo itabidi ile mbegu ifanye nini? Inyauke. Kwa Yesu atuhurumie sana. Haleluya. Unanielewa? Unanifuata? Niko haraka? Niko slow. Kwa hiyo hata miiba ifanye nini, mbegu lazima ifanye nini? Iote. Lakini hata kama imeota, ile mbegu itasongwa na miiba. Imesongwa na miiba, itakuwa kwa udhaifu na isifikie malengo, kwa sababu itadumaa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Njiani iliota, lakini yawezekana iliibiwa kwa sababu haina mwenyewe mbegu. Na ndivyo alivyo watu wengine, ni mbegu, wana hazina ya Mungu, lakini wamesongwa tu, wamesongwa tu na miiba, wakaacha imani. Kwa sababu imefanya nini? Wamesongwa. Walianza vizuri, wakakua, lakini wakaacha. Siku moja naongea na kijana wangu pale Katungulu ya pili. Unajua Katungulu ya pili? Tukawa tunaongea Yule kijana akakwazwa na yale maneno labda yaliyosema, akasema mimi kwa sababu ya hivi nawaachia imani yenu. Amesongwa, aliota, amesongwa. Sema amen. Nitawaachia. Utamwachia nani? Wewe mwenyewe umekimbia, unaachia nani? Mwingine aliota njiani imependeza, na sisi tulikuwa tunapanda mahindi kule mwishoni mwishoni kule ndio utakuta mahindi yamekamata vizuri, kwa sababu wapitaji waone humu na mahindi kabisa yamekamata. Wenye roho mbaya unakuta anapita tu ni hapa hivi kwa shangazi anaweka naondoka. Sasa turumie. Walio wengi njiani wamekuwa na neno la Mungu lakini bado wanaibiwa kiimani. Ana neno lakini limeibiwa, halina ulinzi kwa sababu iko wapi? Yuko njiani. Hana sehemu ya kulindwa, hana sehemu ya kufunzwa, hana sehemu ya kuelekezwa. Neno linaibiwa, mbegu imeondoka. Twashikalila nosi kimba kimba, lakini pelo chana bane. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sitakuchosha sana. Mbegu. Una mbegu gani wewe? Tunapanda mbegu ya neno la Mungu. Uishike. Pamoja kuna miiba, pamoja huko njiani, pamoja kuna miamba. Ili ushinde ni lazima ustahimili. Sema amen. Yesu akapigwa 39 kiboko, mijereti, ikabaki huu mmoja, ni wako wewe. Ukristo sio mchezo. Ukristo sio lele mama. Ukristo ni mapambano. Sema amen. Nani anakuza watoto hapa? Hivi anayekuza watoto wake nyumbani ni rahisi? Tuseme kwanza hili. Sisi si wazazi hapa. Iocha bana ile rahisi. Hata ule kulayo. Ogu ndio ukwata, lakini kuna unahitaji aelekee, ndio mapambano. Mtoe kwenye mwamba, mtoe kwenye miiba, mtoe njiani, mlete kwenye udongo, uzae 100 kwa 100. Haleluya. Mbegu. Bado kuna mbegu nyingine. Mbegu ya nne. Mbegu ya nne tunaipata katika mstari, naamini ni mstari wa 8.
Wa nane.
Nahisi ni mstari wa 8. Nahisi kama hivyo.
Ni wa nane.
Ni wa 8 baba, asante. Yo, na hii Biblia hiyo mama imeenda wapi? Mstari wa 8 nasema hivi: nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Kwa nini zisizae zote 100? Hatuwezi kulingana kimaisha, kimapato, hatuwezi kulingana kihuduma, kikarama, hatuwezi kulingana. Kila mtu iko na kiwango chake ambacho kiko mbele yake kwa mfumo anaoishi nao kwa kumfuata Mungu wake. Aina nne za nini? Za mbegu. Sasa tutafasiri hii. Mimi sita tafasiri yangu, tatafasiri Yesu aliyosema. Luka sura yake ya 8 mstari wa 12. Tuangalie tafasiri za mbegu hizi. Nilikuwa nakuelekeza ujue tu umuhimu wa mbegu na aina nne za nini za mbegu. Lakini Luka Injili ya Luka ambaye alimwona Yesu kuwa mtu, Mathayo alimwona Yesu kuwa simba, Luka yeye alimwona Yesu kuwa nini? Kuwa mtu. Luka sura ya 8, sura ya 8, angalia mstari wake wa 12. Tuko pamoja? Tunasema habari za nini? Aina nne za nini? Za mbegu. Mstari wa 12 unasema hivi: wale walio karibu na njia ndio wale wasikiao, kisha huja Ibilisi akawaondoa hilo neno moyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Yesu atuhurumie sana. Aina ya nini? Aina nne za mbegu. Ile iko njiani, nimekwambia kwamba itaibiwa, haina mlinzi, iko peke yake. Kila mwenye wivu atajikwaza, kila anayehitaji atabeba. Yesu anasema utasikia neno, utalifurahia neno, lakini kwa sababu hauna mizizi na uko njiani, wafyekio wanaweza kaikukata kwa sababu usifikie malengo. Wa roho mbaya atakushawishi upotee njia, usije ukafanya nini? Ukaokoka. Uamini na uokoka. Na ndivyo kanisani watu ni wengi wanasikia neno la Mungu, lakini hawaamini, hawapendi kuokoka, hawapendi kuhubiriwa makosa na dhambi zao. Wanaleta ya duniani wanaingiza kanisani, na sisi hatutakubali. Mivalio ya kanisani ni ya kanisani, ya kwenye sherehe ipelekeni kwenye sherehe. Angalia siku moja tu ukienda kwenye sherehe ya wedding, wewe mzazi ufanye hivi, wedding ikinoga tu utaona mivalio, hususani hawa watoto wetu wa kike hapa, na nyinyi mnajua na njaa sana, mpaka nyinyi wote mnakuwa wembamba sana. Hao vijana wanasumbua kuwadanganya eti wanapenda penda kuoa ambao ni wembamba. Sio wote wanapenda kuoa wembamba, wengine wanapenda kuoa wanene. Kuna wengine wanapenda kuoa wanene, anaitwa mama mnene. Sasa nyinyi wote mnakuwa wembamba sasa. Wale ambao wanapenda wanene wataenda wapi? Kwa hiyo ukiona hiyo kwenye wedding, ukitoka tu sasa pale imeshanoga, uende nje ndio utakwenda kuona wedding. Yesu atuhurumie. Mle ndani hamna wedding, kule nje kule ndio utakuta hizo nguo za wedding. Tutakutana wedding. Hawakosaki. Utakuta na watu wanatembelea na wedding Adelaide, Perth, wapi anatembea na nguo ya wedding. Tutakutana. Haleluya. Toka katika imani hiyo. Kanisa litabaki kuwa nini? Kanisa. Na uheshimu kanisa kama nini? Kanisa. Na uwe Mkristo kwa sababu wewe ni tunu, wewe ni taa, wewe ni nuru, wewe ni mwongozo, wewe ni kiongozi. Kiongozi anaonyesha njia, kiongozi analinda na kufundisha, kiongozi anaigwa. Sema amen. Na muda unaenda sana, ngoja twende haraka. Ya pili, sura ile ya 8:13, Yesu akasema nini pale? 13 Yesu akasema hivi, na wale wenye na wale penye miamba ndio wale ambao wasikiapo hupokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujiachia.
Weza turumie. Hawa ambao wametupwa kwa ile ya pili wanafurahia neno. Inapokuja sasa sheria, mikakati ya imani ya Ukristo, wanajiachia, kwa sababu tunawafunga katika imani na katika sheria ya mwongozo wa Kristo. Tunawafundisha, tunawawekea mbegu ya neno la Mungu. Muwe viongozi, muwe wa kuigwa, muwe mfano. Sasa mifano yetu iko kwenye TikTok, na watu wanataka hela ya aibu ku TikTok. Gharama ya TikTok kwa kwanza, ukishafungua account, cha kwanza ujue kucheza. Cha pili, ujitahidi kufanya vituko. Cha tatu, usiwe na aibu. Bwana Yesu aturumie, ndio utapata hela ya TikTok. Ukiwa na aibu utaipata. Sasa ucheze, sasa ufanye vituko, sasa ufanye kile ambacho TikTok inataka, utapata hela kweli? Haupati. Amini neno la Mungu. Twende na ya tatu, mstari wa 14 katika Luka hiyo hiyo. Lakini kucheza ni kuzuri, cheza ndani ya Yesu. Sijawakatalia kuwa na TikTok. Si wengine wana TikTok za neno la Mungu, si itakuwa vizuri na ipati watu wengi. Hiyo ya neno la Mungu ni kidogo sana, ile ambayo watu wanacheza cheza, yani na watoto wa kike na wamama na wabibi, oh wewe ikala na kilo TikTok no sa aitale no sabuni. Haleluya. Mungu. Kama vile mnavyofanya kule mkimchezea Mungu kwa nia moja, mtakuwa vielelezo. Sema amen. Kama vile mnavyovifanya kule kanisani, mvifanye, mnaogopa nini? Mkanisa wale mange mimi na abeje wa mimi na hano wa mimi kwa picha hano o TikTok pesa kuifukola ole ndio wala bila changa hii kanisa ole. Ndio wale wanalisikia neno lakini hawafanyi nini? Hawaamini. Huu ni uchungu, lakini ndio kweli. Sitakupamba, nishasemaka nitakwambia ukweli. Sema amen. Hapa tunakimbiana hapa ku TikTok kwa sababu tuetana. Sasa onujo wa onujo ya o ya o. Na batata na mama. Na ba mtu ya sambe. Ndani ya Yesu ninaburudika, ndani ya Yesu ninafurahia, ndani ya Yesu ninacheza cheza, ndani ya Yesu ninaburudika. Haleluya. Nayo umo bolale mwana ashalo tarashi mpaka babishana sio ndio lina tuwe lake hayo manyi mina na ole nyimba chimina chimokodiwa ngakodia tuchitumini na abecha. Haleluya. Toko dibalya batumini na abecha batangazi abechika. Ndio maana Biblia inasema hivi, watu wawili wasiopatana hawawezi kutembea sehemu moja. Anayeamini na asiyeamini hatuwezi kuchangia msafara, hatuwezi kuchangia ila andalenda abonga ndio muumina na ema ndio ule pimona, hatuwezi kuchanganyikana. Tutenganishwe na ulimwengu. Kanisa linashindwa kueleweka, atutenganishwe na ulimwengu. Yale ya dunia ndio tunayapenda kuliko sisi kutangaza ukuu wa Mungu. Haleluya. Mbegu ine. Mbegu ine. Mstari wa 14. Nimeshasoma. Mstari wa 15 tunamalizia. 14 nimesoma. Sijasoma 14. Mstari wa 14 nasema hivi: na zilianguka kwenye miiba ndio wale wasikiao katika kutenda kwao usongwa na shughuli Anasa na maisha haya wakiisha hata kusoma kuna shindikana, wasiviishe. Basi hii inabaki hivyo hivyo. 15, Roho atakuongoza. 15 nasema nini? Zile na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyoofu na wenye na wema na moyo na mioyo yao husikia maneno na kushika, kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Haleluya. Iwavumilia bana bamumina ngoma ibandishitu mata uvumilia. Haleluya.
Amen.
Umechagua mbegu gani leo ndugu yangu? Ni wakati wako. Kati ya mbegu hizi nne umechagua ipi? Hakuna swali. Tumechagua mbegu gani? Nilikwambia kila pambano lina gharama yake. Yesu akasema hivi, ni sisi tunahubiri hapa tunaonekana. Ni kweli malaika hatakuja kukuhubiria wewe tena. Na Yesu hatakuja tena kuhubiri tena. Yesu alipohubiri anamwambia huyu mtoto wa seremala. Soma kwa haraka uone hayo. Mathayo 13:54, ambayo kwa haraka haraka tumalizie. Mathayo 13:54, tusikilize kwa haraka haraka. Nani amepaona? 15:54. 54, tusikilize nasema nini?
Mathayo 15
13.
15:54.
15 13. 13.
Mathayo 13:54 au na tatu.
13:54.
Inasema, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii?
Shuka pale.
Huyu si mwana wa seremala?
Huyu amepata wapi hekima hii ya kufundisha hili neno la Mungu? Huyu si mtoto wa seremala, huyu si mtoto wa Maria. Ni Yesu anaambiwa habari hizo. Na ni leo Mwenda amekwambia habari ya mbegu nne. Chagua moja ambayo itakupa manufaa katika maisha yako ya kiroho, maisha yako ya duniani. Ni Mwenda. Na utasema tu ni huyu Mwenda. Yesu aliambiwa, sitavunjika moyo, nitakwambia na Mungu akubariki.